Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, nipende kuwakaribisha katika sala ya asubuhi leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Leo asubuhi ya leo uko na mimi mnenaji wako Mwinjilisti Shedraki Matias kutoka St. Albano Cathedral. Awali kabla yote nikutakie heri ya mwaka mpya na Mungu akubariki kwa kuwa umeuona salama. Nasi tunazidi kumshukuru Mungu kwa neema yake na fadhili zake. Tunapoanza mwaka huu 2024, natamani tuanze na tafakari la neno ambalo linatoka katika ile Zaburi ya 116 ile aya ya 12 na 13. Zaburi ya 116 aya ya 12 hadi 13, neno la Mungu linasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Kichwa ama somo letu linasema ya kwamba nguvu ya shukrani. Nguvu ya shukrani. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya asubuhi hii inayopendeza machoni pako. Umetusaidia na kutujalia kuanza mwaka 2024. Tunaomba Mungu tupe tafakari katika neno hili la nguvu ya shukrani. Fungua akili zetu, fungua mawazo yetu, nasi tunapolisikia neno hili likatufungue akili zetu, likatufungue roho zetu. Hatimaye Bwana tuishi katika hali ya kukushukuru kila inapoitwa leo, kwa Kristo Bwana wetu, amen. Mpendwa katika Bwana, nimesoma hili andiko ambalo ni maneno aliyoyaandika mtumishi wa Mungu aliyeitwa Daudi, ambaye anaandika maneno haya ya kumshukuru Mungu. Na anapomshukuru Mungu si kana kwamba anamshukuru bure, hapana. Anajua kuna kitu ambacho Mungu amemtendea, kuna jambo ambalo Mungu amemtendea, na mpaka inafika wakati anakaa chini, anatafakari na kujiuliza, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Ni swali ambalo Daudi anajiuliza akifikiria kwamba ni mengi ambayo Mungu amemtendea, ni mengi ambayo Mungu amemfanyia. Na ndio maana unapoangalia pale kuanzia aya ya kwanza, Daudi anasema haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua yangu, kwa maana amenitegea sikio lake, nitamwita siku zangu zote. Lakini unapoendelea anaongea mambo mbalimbali ambayo yamkini yalimkuta katikati ya maisha yake. Anasema kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni, lakini Bwana akaniokoa. Kwa hiyo katika hizo changamoto zote, katika shida zote, katika mapito yote, Daudi anakaa chini na kusema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Lakini tunajua ya kwamba Daudi alikuwa ni mfalme na alikuwa na kila kitu ambacho alikuwa na uhitaji nacho. Alikuwa na mali, alikuwa na watoto. Kwa hiyo kila jambo alilokuwa analihitaji katikati ya maisha yake Daudi angeweza kulifanya kwa sababu ya nguvu ya mamlaka aliyokuwa nayo. Lakini katika kujiuliza swali, jibu analolipata anasema nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Huyu Daudi asingeshindwa kusema ya kwamba nichinje ng'ombe, nichinje mbuzi, nifurahie na ndugu zangu, nifurahie na vijakazi wangu, nifurahie na taifa langu, asingeshindwa. Lakini ameona hayo yote ni ya kibinadamu, lakini Mungu ndiye ambaye amemfanikisha kufika ama kumpitisha katika mazingira hayo magumu, katika hizo shida, katika mauti na katika changamoto mbalimbali. Anasema atalitangaza jina la Bwana. Ni kwa namna gani Daudi analitangaza jina la Bwana? Licha ya ufalme wake, licha ya ukubwa alionao, licha ya mamlaka alizonazo, lakini anasema nitalitangaza jina la Bwana. Maana yake maisha yake atakayoishi, ataishi maisha ya kumpendeza Mungu. Maisha yake anayoishi, ataishi maisha ya kumtangaza Kristo. Atamtangaza Kristo kwa maneno, atamtangaza Kristo kwa matendo, atamtangaza Kristo hata katikati ya ufalme wake, kwa sababu ndiye Kristo, ndiye Mungu ambaye amempitisha katika changamoto, ndiye Mungu ambaye amempitisha katika magumu, ndiye Mungu ambaye amempitisha katika shida.
Wapendwa katika Bwana, katika kushukuru kwake Daudi kumpelekea kufunguliwa katika vifungo mbalimbali. Utakaposoma ile aya ya 16 utaona pale Daudi anasema umevifungua vifungo vyangu vyote. Katika kumshukuru Mungu, Mungu amemfungua vifungo mbalimbali Daudi. Nini natamani kusema katika mwaka huu 2024? Tumeishi katika mwaka 2023, tumepita mapito mengi sana, changamoto nyingi, vikwazo vingi, tunatembea barabarani, tumekoswa na ajali nyingi, ama wengine wamepatwa na ajali lakini Mungu amewasaidia, wengine tumekoswa na roho za mauti, wengine magonjwa. Kila mmoja amepitia changamoto nyingi kiasi kwamba tukisema kila mmoja aanze kujielezea hatuwezi tukamaliza, kwa sababu kila mmoja ana ushuhuda mkubwa mbele za Mungu. Lakini sawa, wako wengine walipofika tarehe 30 mwezi wa 12 wakaiaga dunia. Lakini wewe umeweza kuvuka salama mwaka 2024. Je, unamrudishia nini Bwana kwa ukarimu wake wote aliyokutendea? Wako wengine walipovuka mwaka 2023 wakaanza kuwaza mambo makubwa ya kibinadamu. Wameweka mambo mengi, wamejenga mawazo mengi ya kibinadamu. Nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi na vile. Lakini je, vipi kuhusu nafasi ya Mungu ambaye amekuvusha salama? Maisha yako katika mwaka 2024 lazima ulitangaze jina la Bwana, kwa sababu kama si Bwana aliyekuwa pamoja nawe mwaka 2023 na kukuvusha 2024, hebu useme sasa ama niseme sasa. Naamini kama si Bwana mimi nisingefika 2024. Kama si Bwana usingefika 2024. Wana wa Israeli wanamshukuru Mungu baada ya kuvuka bahari ya Shamu, baada ya kupita mapito mengi sana. Wanasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Wakagundua ya kwamba ni Mungu ndiye ambaye ametupigania. Mtumishi wa leo, mjakazi wa Mungu ananisikiliza leo, mshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee aliyokupa sana. Kuvuka mwaka unaweza ukaona ni jambo la kawaida, ukaona ni jambo rahisi rahisi, kwa sababu usiku ndo ule ule, mchana ndo ule ule, lakini kuna jambo kubwa limefanyika ambalo kwa akili za kibinadamu halichunguziki. Maisha yako yamtangaze Kristo. Hakuna ajuae mwisho wa maisha yetu upoje. Mtangaze Kristo katika mwaka huu. Watu watakapoyakuona wewe wayaone matendo yako kama unamtangaza Kristo, waone matendo yako yakimtangaza Kristo, matendo yako yakimwakilisha Kristo katikati ya mwaka huu. Na katika kumshukuru Mungu, Mungu anazidi kukupa vitu vingi, anazidi kukubariki, anazidi kukuinua, kwa sababu anajua wewe una moyo wa shukrani, kwa sababu anajua mimi nina moyo wa shukrani, hivyo hasiti kukusaidia. Na ndio maana mtu unapomsaidia kitu, unapompa kitu, alafu baadaye akikushukuru, unakuwa na moyo wa kumsaidia tena. Lakini unapomsaidia mtu na kukupa kitu afu hajakushukuru, kuna roho ya kunyong'onyea inatokea ndani yako. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu sana. Anapokusaidia, anapokubariki, unapoenda mbele za Mungu, unaposogea madhabahuni kwa Mungu, ukimwambia Mungu nakushukuru kwa jambo fulani, hakika anazidi kupata nguvu, anazidi kupata moyo wa kuzidi kukusaidia, wa kuzidi kukubariki, kukuzidi kubariki familia yako, sehemu ya biashara yako, sehemu ya kazi yako, kwa sababu anajua huyu mtoto wangu ana moyo wa kushukuru, anazidi kukubariki. Mpendwa katika Bwana, usiache kumshukuru Mungu siku zote za maisha yako, kwa sababu hivi tulivyo ni Mungu peke yake. Hivi nilivyo mimi ni Mungu peke yake. Hivi ulivyo wewe ni Mungu peke yako. Kwa sababu leo unatembea, unaenda kazini, wako wengine wamelala vitandani mahospitalini, hawawezi kabisa, hawawezi. Wanatamani kulisikia hata neno la Mungu, wanatamani hata kupata nafasi ya kuomba kwa vinywa vyao, lakini hawawezi. Mimi na wewe ni nani? Mshukuru Mungu kwa hiyo nafasi aliyokupa, lakini endelea kumkaribisha Mungu siku zote za maisha yako, naye hawezi kukuacha. Neno shukrani mbele za Mungu lina thamani sana, lina nguvu sana. Kila siku inapoitwa leo, endelea kumshukuru Mungu na Mungu akutie nguvu. Mwaka wako ukawe wa baraka, mwaka wako ukawe mafanikio. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante Baba kwa sababu umetupigania na kututunza na kutupa neema hii ya kufika mwaka 2024. Tunakushukuru Bwana kwa sababu si kwa uwezo wetu, si kwa akili zetu, si kwa fikra zetu, kwa sababu kama ungetazama matendo yetu tusingestahili kuvuka. Kama ungetazama namna tunavyoishi ukaribu wetu na wewe Mungu, tusingeweza kuvuka. Bali rehema zako, Bali fadhili zako, bali ukuu wako na neema yako ndio ambayo Mungu imetupa kibali kuingia mwaka 2024. Tukurudishie nini Bwana kwa ukarimu wako wote uliotutendea? Tukisema tutoe sadaka, tujitoe miili yetu, Baba, ni kazi bure. Tukisema Bwana miili yetu iungue moto ni kazi bure. Tukisema tutoe sadaka, tutoe fedha, tutoe mali tulizo nazo kwa ajili ya shukrani mbele zako ni kazi bure. Lakini Bwana, mmoja tunalolitangaza mbele zako ni kuitangaza jina lako Kristo, kuliinua jina lako Kristo kwa ajili ya matendo yetu, watu wakujue kwamba Mungu upo kupitia uwepo wetu duniani, kupitia uwepo wetu mahali hapa. Bwana, endelea kututia nguvu na kutubariki na kutuinua siku zote za maisha yetu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.